Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana ihdhar ya abdallah ani sihri. Mja wa Allah, chukua tahadhari, chukua tahadhari, jiepushe, jiepushe na uchawi. Wama aktharuha, wengi wanajifundisha uchawi, wengi wanamiliki uchawi, wengi wanarithi uchawi. Na zama tulizonazo watoto wadogo wadogo, watoto wa kiume, watoto wa kike ndio wanashika uchawi. Subhanallah. Asihru kufrun, uchawi ni ukafiri, uchawi ni ukafiri. Kama uchawi unao, umerithi kutoka kwa baba, kwa mama, kwa bibi, kwa babu, kwa shangazi, kwa mjomba, tupa. Chimba shimo, weka mle, tafuta mafuta ya taa, mwaga, piga kibiriti. Acha kukaa na uchafu, kukaa na uchafu. Uchawi ni uchafu, ni uchafu. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati al-Baqara alipokuwa akitaja kisa cha Nabiullahi Suleiman alayhi salam pamoja na mashaitani, kwamba wattabu ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra wama unzila ala al-malakani bibabila Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhum ma yafarquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahad illa biidhnillah wa yata'allamuna ma yadhurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labisa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Surat al-Baqara aya 102. Kwamba as-sihr ni uchawi, ni ukafiri. Kwamba wama yuallimani min ahadin, walikuwa hawamfundishi yeyote, hata yakula, mpaka wamwambie innama nahnu fitna, sisi ni mtihani, fala takfur, usikufuru. Watu wanajifundisha ukafiri. Angalia uchawi, mtu anatafuta uchawi, anaambiwa kama inatakiwa utoe sadaka. Sadaka nani? Sadaka ni mtoto wake wa kwanza. Hana mtoto, ana mke, mtu anamtoa kafara mke wake. Mtu mwingine anamtoa kafara mume wake, mwingine anamtoa kafara mzazi wake kwa sababu ya kushika uchawi. Kwa sababu kishatoa cha moyoni utakuwa ni rahisi kumuondoa mtu mwingine, mtu baki. Subhanallah. Mwingine kila mwaka anapitia mtoto wake, kila mwaka anapitia mtoto wake. Wale wachawi wengine wanasema tuna hamu ya nyama, nyama ni nyama ya mtu. Subhanallah. Mtu anamtoa mtoto wake, anakatwa, analiwa, analiwa sababu ya uchawi. Unakupeleka wapi? We kazi yako ni kuwapandia watu tu mgongoni tu, wakiwa wamelala usiku unawakanyaga, unawarushia michanga. Subhanallah. Nafikia mwanadamu, unamchukua mwanadamu mwenzako, unamziba mdomo, unamziba kauli, hasemi, watu wanajua kama kafa, unampeleka shamba kukulimia. Wengine wamechupa mipaka, wanachukua wanadamu, watu wanajua wamesha kufa muda mrefu, wanawapeleka ziwani, wanawapeleka baharini kwa ajili ya kufukuza mboga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba, haya ni maafa ndugu zangu katika imani. Katika upande wa sheria, uchawi ni ukafiri, na mchawi hukumu yake katika dola ya Kiislamu ni kumuua. Kwa nini? Kwa sababu ni mufside, ni muharibifu, muharibifu. Sheikh Wahidi Abdussalam Bali hafidhahullah ameeleza katika kitabu chake cha Aswarimul Battaru fi Tasaddi li Saharatul Ashrari baadhi ya mambo ambayo wachawi yani mtu anafanya mpaka awe mchawi. Kwambia unachukua damu ya hedhi, unaandika ayati al-kursi au qul huwallahu au qul a'udhu birabbil falaq au qul a'udhu birabbin nasi, alafu ndani ya ile damu ya hedhi ambayo imeandikwa kwenye karatasi unaweka mavi ya mbwa, mavi ya nguruwe, unachoma pale, ikishaungua kuna alama utaona, ima utaona mbwa anakuja au nyoka anakuja, ule anakuwa ni sheitani amejibadili katika ile maumbile, anakuuliza unataka nini.
Naomba mimi nataka mashaitani 10 wawe wananisaidia katika mambo yangu ya kidunia. Mnawekeana mkataba pale. Unaweka saini kwamba la ilaha, hakuna Mungu. Kwamba maisha yako yote na vile unavyomiliki ni milki ya mashaitani, sio milki ya Allah. Allah hana chochote kwako. Unaweka mkataba pale. Subhanallah. Watu wanakuona unaingia msikitini, wanadhani ni Muislamu, kumbe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala umesha kufuru muda mrefu. Uchawi ndugu zangu katika imani haukubaliki, haufai. Uchawi ni ukafiri, watu watupe. Ikiwa mzazi wako unajua kwamba ni mchawi, siku akifa waambie Waislamu wasijisumbue kumuosha, kumweka kwenye sanda, kumswalia na kumpeleka kwenye makaburi ya Waislamu. Mwambie kwamba mzee alikuwa ni mchawi, bibi alikuwa ni mchawi, alikuwa ni mwanga. Watu yani familia iende porini huko ichimbe shimo, imweke kwenye brangeti, imtupe, wafikie na mawe. Sasa angalia, wachawi wana faida gani katika maisha ya kidunia? Maisha tundwanka, maisha ya dhiki, maisha ya tabu ndio wanaishi. Angalia nyumba za wachawi, angalia vyakula vya wachawi, angalia nyumba, wachawi wananuka. Allah tunusuru, Allah tuepushe na uchawi, Allah waangamize wachawi. Wale ambao wanataka kutubia, Allah wakubalie toba zao. Kwa hiyo machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.